Nitamwomba huyu mwanangu ama mtoto wetu ambacho ni kirithi tulichokipata kutoka kwa babake Sayyid Abdulqadir bin Said Ahmad bin Said Muhammad Adnan, ambaye miaka yote tunaye hapa. Mwaka jana alizungumza hapa na akatoa fatiha ya mwisho na kama alikuwa anatuaga, lakini mtoto wake tumemweleza hili jambo, akasema mimi lazima nitakuja, Waislamu wanione tu, niamkie tu, alafu mambo mengine yote mashekhe watafanya, japo yeye anaweza, lakini kataka mwaka huu atoe salamu tu, Waislamu tumjue, yuko yeye, yuko kaka yake ambaye ndio kama wakilisha kaka yake, na wako na ndugu zao wengine, lakini yeye ameshabihiana sana na babake. Na mimi nimefurahi sana kufika Saidi Ahmad, kidogo kusalimia wazee, upate macho ya watu hapo, upate na baraka za watu, alafu basi inshallah keti.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tabaraka man ammama al-ujuda bifadlihi wa khassasana fadlan biba'thi Muhammadin. Tasama hadaka Allahu an qamari ad-duja falillahi ma ahla al-hadithu Muhammadin. Fama nadharu ar-ra'una mithla jamalihi wala sami'at udhunun kawasfi Muhammadin. Fa in qulta badran fahuwa badrun mukammalun wa in qulta nuran fahuwa nuru Muhammadin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuneemesha tukafika tukajumuika kwa lengo la kumsherekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa lengo la kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatukuhudhuria hapa isipokuwa tumehudhurishwa na mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumehudhuria kwa ajili twamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, ikiwa mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi nifateni. Mahaba hayaji isipokuwa kwa kufuata. Ikiwa utapenda bila kufuata, basi mahaba hayo yatakuwa hayana nguvu. Lakini ikiwa utafuata kisha ukapenda, basi mahaba hayo yatakufikisha kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal muhibba anil muhibbu muti'u, ikiwa wampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ikiwa hutomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kauli yake na matendo yake na mafundisho yake, basi itakuwa hufuati wewe, itakuwa wafanya matezo katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuombea mambo mingi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mahaba yake, na sisi tukitaka kumlipa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hatuwezi kumlipa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyotufanyia, ni kujaribu tu Namna ya kumridhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kushikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi itakapo tukiwa twamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume atatufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia mambo mingi makubwa makubwa ambao kwamba hakuna kiumbe katika binadamu, katika malaika, katika majini ambao kwamba amempatia kama alivyompatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faka nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Mtume sallallahu alaihi wasallam uko juu ya kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumweka tu pambizoni mwake katika arshi yake, hii ni yamaanisha tosha kwa kuwa huyu kiumbe ni bora kuliko kitu chochote hapa duniani. Wadhamma al-ilahu isma an-nabii ila ismihi idh qala fil khamsi al-muadhdhinu ashhadu wa shakka lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Mtu hawezi kuwa Muislamu mpaka amtaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kutakabaliwa swala yako mpaka umtaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kufa kwako, mwisho wako kuwa mwema mpaka useme la ilaha, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Swala ya Mtume haina ria. Mswalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asum swalia Taha ni bakhili ni hasidi. Asum swalia Taha ni bakhili ni hasidi. Tena una majaraha moyoni yameshadidi. Tena una majaraha moyoni yameshadidi. Na haya mambo ya dini sote tukiambizana, na haya tukiambizana. Msalieni Mtume. Hakuna atakaye kumwangusha Mtume, hakuna atakaye kumpinga Mtume, japo ikiwa ametangulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtangaza, kumsifu, kumswalia kwa kila aina ya mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja. Ikiwa humpendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kaa mbali na mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini usiwe wewe humpendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uwaepushe watu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam uko ndani ya vifua vyetu, uko ndani ya miili yetu, uko ndani ya fikra zetu. Huwezi kututoa fikra Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo yataendelea, yaendelea na yataendelea na kuendelea mpaka siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa utampinga hapa, utakuwa na uso gani siku utakapokufufuliwa kwenda kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kila pahali Mtume utakuwa ukimuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama itakuwa yeye ndo kila kitu, ndio mfunguo wetu, ndio kila kitu chetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumpendeni Mtume Muhammad, tumfateni Mtume Muhammad.
Tumtii Mtume Muhammad, tumnusuru Mtume Muhammad. Kwa haya machache niliyoongea, nimesimama hapa, sina mazungumzo mingi isipokuwa kutabaruku kwenu nyinyi mashehe zangu na ndugu zangu, na nimefurahi sana kuhudhuria sehemu kama hii. Ni mara yangu ya kwanza. Ilikuwa nikimsikia mzee wangu mara nyingi akiwataja na akitaja kikao kama hichi, lakini ilikuwa sikubahatikiwa kufika. Lakini insha Allah kwa mara hii ya kwanza, haitokuwa mara kwanza, kila mwaka nitakuwa na nyinyi kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa ajili ya kudumisha undugu wetu na urafiki wetu, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama nimekosea inshallah nitarakibishwa, na ikiwa nimepatia ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walihadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah ndugu zangu, baada ya kupata faida kubwa kutoka kwa Al-Habib, Allah akujaze kheri, aendelee kukupa umri na tupate manufaa ya ilmu kutoka kwa mashekhe wetu hawa.